Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mnaizuma mnaiona? Hakopi. Unamsikia mwenyewe? Amekopi. Sasa hivi muziki utakuwa vipi? Imagine muziki utakuwa vipi? Kila vionjo unakopi vya wenzako, wanaweka ubunifu, creativity zao, wanaweka, wanakuja unakopi. That's very stupid. Na hawa waandishi pia, kina nyinyi mnazembea waandishi, nyinyi tunawalaumu kwa namna moja au nyingine, mnachangia kutuharibu Mwambino, kutuharibia muziki. Mngeanza kumkosoa kumwambia hii hatupeleki na malalamiko, lakini ni kutwa anavyokatika na ule binti ya watu, anakatika nao, anakatika na katika nao, akatika na katika nao, akatika na katika nao. Mnakosea waandishi. Tunatakiwa tumtenge. Huyu mwanaume mzima unakaa unalegeza pua, unaenda kutoboa pua. Toboa na kitovu sasa tukuone, tukuelewe. Kwa sababu mwanaume wewe hivi wewe umepata exposure. Wewe unaweza kutoboa pua. Unaweza kutoboa pua? Unataka kumshawishi nani? Au unataka kuwashawishi wanaume wenzio waone kitu gani? Toboa na kitovu tufurahi. Tuseme kabisa umetoboa na kitovu, tuna enjoy, tuna have fun. Kwa sababu ndio unapoelekea, kwa sababu mkorogo kashatumia tayari, nywele kasuka tayari, pua kalegeza tayari, leo katoboa pua, inabaki nini? Atoboe kitovu, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana sio mwenzetu. Ndio anapoelekea. Sasa wasanii wanakaa wanatembeza ile, katoboa pua, katoboa. Mnafurahia kutoboa pua mwanaume? Idadi ya wanaume, mmeona kabisa research zinafanywa, idadi ya wanaume mashababi Dar es Salaam tunazidi kupungua. Kwa sababu gani? Hizi tabia mnazozichezea chezea. Mwanaume, alafu mwanaume anajirekodi, anakaa chini, anatoboa pua, analegua mdomo kabisa. Katoboa pua, nimetoboa pua. Tunawapa kazi viongozi wa dini, tunawapa kazi viongozi wa utamaduni wetu, tunawapa kazi watoto wetu kujenga vizazi ambavyo vitakuwa katika maadili. Walianza kina Ben Pol kupaka mafuta, ndoa ikamshinda. Uongo kweli? Huwezi kujisababisha na mwanamke ukafanikiwa kwenye swala la ndoa hata siku moja. Haiwezekani. Na sisi tunatakiwa tuseme, tuwapige watu, tuwape mkanyo. Tusiposema sisi, nani atasema? Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga atauliza alichochunga. Leo nikifa nitasema mbele ya Mungu niliwahi kuwakumbusha vijana wenzangu waache kujitoboa pua, kutoboa vitovu, kupaka Diprosone. Alipaka Diprosone yule Mwambino, alikoboka upele, haujulikani rangi gani. Alitoka madoido meusi, yote ni Diprosone. Mwanaume unapakaje mkorogo? Alafu tunakaa tunalalamika, watu wanasema mienendo ya watoto wetu inabadilika. Mienendo inabadilika kutokana na wasanii wetu ambao tumewatanguliza mbele kama vioo vya jamii. Unawezaje kutoboa pua na kupaka Diprosone? Mwanaume, mtoto wa kiume, kisa tu ongeze mvuto. Wewe unataka kumshawishi mvuto gani mwanaume mwenzio? Imagine kama mimi unataka kunishawishi kitu gani? Kesho kesho kutwa ni watu wakinifikiria vibaya ninavyoongozana na wewe, si mtihani huo? Kwa ndugu yangu, wewe umekuja Tanzania sasa hivi kuwa mpya. Hawa waliokuwepo hawatufai na waliokuwa zamani hawatufai. Wasanii wanaotufaa kama utaweza kwa heshima na taadhima, mbebe Alikiba. Harmonize alianza vizuri lakini kapotea sehemu moja baada ya kuacha kufanya kazi ya muziki na kufanya kazi ya mapenzi. Sio dhambi kufanya kazi ya mapenzi, lakini huwezi kuto kuchukua ushauri wa maana wa kuufanyia kazi kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli. Harmonize mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta, nikamwambia Harmonize kaa hapa, nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi. Kwa sababu alipotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press. Acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kina wakaidakia, akaipeleka ikawa nzuri. Akawa ameenda vizuri. Dhambi ukifanya lazima ikutafune. Dhambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lut Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lut Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani?
Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. Wewe huwezi kutembea na mtoto na mama wote unawatumia misingi mtambalike, unawatumia tu wanaangalia, ili leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa Harmonize. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika, ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii mkutano unaona sijui Kili na Chido wametoka sasa hivi, hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale, alilalamika, oh, uchafuni, hawataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndo akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia. Leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale, wale Chidi na Kili wamekubaliana wachukue zile milioni 10, wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale, kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Kili na Chidi walipoingia Konde Gang walikubaliana wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1, lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Chidi na Kili wakasema sisi hatutaki milioni 10, hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda BASATA pale wakaongea, tunataka hati miliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali, karudi wakakubaliana, wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport, swali linakuja hivi. Lakini mwisho wa siku nikaja kugundua sio tatizo lake, ni laana. Harmonize anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. Angela mchawi, alimsimamia Angela mchawi, Chidi mchawi, Kili mchawi, Mwijaku mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotuona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja yako Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na jembe ni jembe, wa kujibizana naye. Hakutaka ipi itoke juu leo. Lakini majibizano yake yeye anajipona Mungu kila mtu. Sasa matokeo yake mbele kiza, alipo hajui anaenda wapi. Sasa kila mtu anamuona mbaya. Mimi naandika message ndio hivi, ni leo. Analalamika, oh, hivi na hivi na hivi. Oh, unalalamikaje wakati umekosea mwenyewe? Usinipe lawama mimi. Lakini kama utaweza kuwekeza, wekeza sehemu mbili. Wekeza kwa Alikiba, lakini huyu Harmonize usiwekeze sasa hivi. Usubiri mpaka atubu laana, kwa sababu inaomtafuna ni laana, si chochote. Anajua kuandika, anajua kila kitu. Laana ndio inamtafuna. Na siku si nyingi mtaona kuna laana nyingine itamwangukia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mtu aliyofanya uzinifu akaacha salama. Mtafuteni mzinifu mmoja aliyofanikiwa, ni kama mnamjua. Mzinifu mmoja, bwana huyu alikuwa mzinifu kafanikiwa. Mtajieni. Mtajieni mzinifu mmoja aliyofanikiwa, hata mmoja. Hakuna. Wazinifu wote wanaangukia kichwa kike, choo cha kike. Na ndio hicho anachoangukia yeye. Sasa yeye kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo mimi nimwambie tu, ndugu yangu, swaiba wangu, huyu kijana mwenzetu ana exposure, amekuja hapa akaa anatafuta wasanii. Nikamzuia kwenda kwenye takataka zile za Temeke. Yule inspector na Juma Nature, nikasema hizi ni takataka, achana nazo. Akataka kuwekeza kama Mwambino, nikamwambia huyo ni mwizi kama wezi wengine. Nimekuonyesha ushahidi wa nyimbo, umeona? Umeona bwana Gaza? Ni mwizi kama wezi wengine Mwambino. Wekeza kwa Alikiba kama unataka pesa yako irudi, wekeza kwa Alikiba, pesa itarudi. Hana nyimbo zake anaandika mwenyewe. Nani hapa kusikia Alikiba kakopi nyimbo ya mtu? Waandishi na hoja hapa, nani mmesikia? Hakuna hata siku moja. Wekeza kwa. Kama unataka mafanikio wekeza, na nchi mama kaifungua hii. Kwa hiyo wekeza kwake, usipepese macho kwenda kuwekeza sehemu ambazo sio mustahabu. La mwisho si la mwisho, lakini kuna uzuri. Niwashukuru wa Tanzania, nilipokuwa napita mikoa yote huko kwenye tamasha kubwa la Fiesta, nimeona mahaba yao kwangu. Watanzania wanaupenda mziki wa Bongo Flava. Kila mkoa nilopita nimejishuhudia mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi ya ofisi ya Fiesta, lakini nilikuwa najifanyia research mimi kama mimi kuangalia mtambuka kesho ya Bongo Flava ni ipi. Isikuficha, akitokea mtu kuwekeza kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava unalipa. Mikoani bado kuna soko kubwa la mziki wa Bongo Flava. Mkoani bado kuna uhitaji mkubwa wa mashow kama za Fiesta. Acheni hizi bonanza bonanza zinazofanya fanya kila siku hizi. Tunazungumzia tamasha kubwa kama Fiesta. Limepita mikoa yote.
Bali kutoa pesa yake kujilipia na kuingia kwenye show. Heshima yeyekwe kwa wasanii wote walioperform kwenye tamasha kubwa la Fiesta, lakini wameona ukubwa wao mbele ya Watanzania. Hayo ndo makubwa ndio nataka kuzungumza Bwana Gaza, kama una lolote la kuongea, hata kuwasalimia waandishi, japo wanaweza na msije mtu akamuuliza swali kumshawishi awekeze kwa wasanii hao. Nimeshamuonya, usiwekeze kwa Inspector, usiwekeze kwa Juma Nature. Wahuni hawafai kuigwa, wala kwa Mwambino ni mwizi kama wezi wengine. Wekeza kwa Alikiba. Una la kusalimia?
Sina la kusema kwa sababu yote niliyozungumza yote imenitosheleza na kwa maana hiyo ambayo nimesubiri muda.
Yes. Sawa. Mimi nitakupa ushauri, nitakuandikia mpango kazi, nitakwambia wapi uweke pesa zako. Achana na hao wengine. Jamani, kwa haya naweza nikasema wahadha, assalamu alaikum. Una swali? Swali?
DC, mimi nataka kujua Epstein alicomment kwenye page yako baada ya wewe kuwa unauza anakwambia kwa age, yani kwa kipindi ambacho yeye anajulikana, wewe ulikuwa ndo kwanza upo unauza maji na nini na nini. Kipindi hicho yeye alikuwa anajulikana, yani wewe ulikuwa hujulikani, huna nafasi yoyote, na kwa hali uliokuwa nayo vitu vyako umeviacha kwenu na huku umekuja kufanya propaganda. Ni kipindi ambacho sasa hivi unatakiwa umrespect kama bro. Hii unaizungumzia?
Siwezi kumheshimu. Wakati yeye anafanya upumbavu wake, mimi nilikuwa nasoma chuo kikuu Mzumbe University. Wakati natafuta shahada yangu ya kwanza, yeye anafanya upumbavu mtaani. Siwezi kumheshimu. Mimi nilikuwa nasoma kuja kuwatoa mawazo kama haya niliyowatoa leo. Kwa hiyo nimwambie tu swala la kumheshimu mimi sawa. Ajiheshimu yeye. Aache pombe, aache kugombania wanawake, afocus kwenye muziki, aandike muziki, atarudi. Lakini kutumia kuja kumdisi Mwijaku kama hivyo ataisha na kumuona upumbavu wa wasanii kwa kuwekeza. Yaani msanii anatumia muda wake kuniandika mimi. Alafu wewe unataka kupoteza na kuweka kwa wapumbavu kama hao. Usije ukathubutu hivyo. Hata ndugu zako watakukalana.
Esi, na amesema siku akikutana na wewe atakupiga.
She.
Hizo nyama za kifuani zinakuwa zinapatikana kwenye sambusa kwa mujibu wa maneno yake.
Hivyo ukinitazama mimi yule mlevi anaweza kupigana mimi. Mimi sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yote, nafanya mazoezi, nakula vizuri, nalala kwa wakati. Yeye hali vizuri, anakunywa pombe, halali kwa wakati, hana tulizo la fikra yake. Ana fikra, ana mawazo pale tupo. Juzi imetoka research wanasema tuna idadi kubwa katika watu 10 mlokaa, watu wenye tatizo la afya ya akili wapo 4.
Na ni kweli DC alikusubiri Mtwara hotelini ukampiga.
Hawezi atakuja pia na nauli kuja Mtwara. Yaani katika watu ambao tunasema wana tatizo la afya ya akili mmoja wapo ni huyu. Huyu kwa akili yake wewe unaweza kupigana mimi. Angalia ngozi yangu ilivyo soft. Na situmii mafuta yote, tazama. Yeye ndio kaangalia alivyo. Hapo mweusi, hapo